Info Channel. Subscribe.
Okay, sawa, tukiachilia mbali hiyo hapo, kuna moja ya jambo ambalo viongozi wa dini walikuwa wakilizungumzia kuhusiana na mambo ya ubashiri ama betting kama inavyofahamika hivyo. Ni moja ya mambo ambayo viongozi wa dini walikuwa wanapendekeza yaweze kuondolewa kwa upande wa Tanzania. Lakini katika bajeti ya bunge ambalo imeshatangazwa, inaonekana bado anaendelea kubaki na mambo ya ubashiri, kitu ambacho kwa viongozi wa dini wanatafsiri kwamba ni sehemu ambayo inawapoteza vijana wengi wa Tanzania. Kwa maoni yako kuhusiana na jambo hili hapa, una maoni gani?
Kubeti, michezo ya kubeti, michezo ya bahati nasibu ni njia ya kuwatajirisha wenye nacho na kuwafilisi wasio nacho. Kama kuna jambo baya serikali inapaswa kulifanyia kazi ni kuhakikisha michezo ya kubeti inaondolewa. Yaani mimi naunga mkono kwa 100%. Kwa sababu kwanza inawapumbaza vijana, lakini mbili inawanyima fikra za maendeleo na kujitathmini namna wanavyoweza kupambana kuijenga nchi yao na kujenga maisha yao kwa kufanya kazi. Leo vijana yuko tayari aende akaibwe pochi la mtu, akakwapue simu auze ili aende akabeti apate kingi. Wakati hicho alichokwapua kapata dhambi na akienda kubeti anaibiwa yeye, analiwa yeye. Michezo ya kubeti ni michezo inayowanufaisha wenye mashine za kubeti, haiwanufaishi wachezaji wa michezo ya kubeti. Na bahati mbaya sana huko tunakokwenda kuna watu wataendelea kuwa maskini zaidi, mafukara zaidi, wana uchumi mgumu zaidi kwa sababu ya fikra za kucheza kamari. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ameharamisha kamari katika sura ya 5 aya nambari 3. Na jambo lolote ndani ya Qur'ani Mungu akiharamisha kitu chochote, akikikataza kitu chochote, basi hicho kitu madhara yake ni makubwa kuliko faida yake. Yaani Mungu ukiona jambo kalikataza, basi jua jambo hilo madhara ni mengi kuliko faida. Madhara ya kamari ni mengi kuliko faida. Katika hili sitafuni maneno, katika hili sipepesi macho. Serikali kuendelea kuacha michezo ya kubeti iendelee ni kuendelea kuandaa taifa maskini, ni kuwanufaisha makampuni ya betting na kuwadhalilisha na kuwadhoofisha vijana ambao ndio nguvu kazi. Wanatakiwa wafunzwe stadi za kazi, wapewe njia za kutengeneza maisha yao ili kujenga uchumi, kwa sababu tunahitaji mafanikio ya Watanzania mmoja mmoja. Faida pamoja na kodi zinazopatikana kwa makampuni ya kubeti, kama zingewekezwa katika vijana kiuchumi leo wakawa na uchumi mzuri, basi ingekuwa kubwa zaidi kuliko faida inayopatikana katika michezo ya kubeti kwa ile kupata kodi katika makampuni hayo. Tusiangalie hapa, tuangalie kesho. Kulijenga taifa levi leo ni kuvua nguvu kazi ya kesho. Kuwajenga taifa vivu leo ni kuua nguvu kazi ya kesho. Kwa hiyo kitendo cha kufanya watu wakaishi kwa kuamini kamari ndiyo chombo kitakachowasaidia kuendelea na maisha yao ya baadaye ni kujiondoa. Niliwahi kusikiliza mara kadhaa ziara za Waziri Mkuu Bwana Kassim Majaliwa alivyokuwa akipewa ripoti baadhi ya maeneo watendaji wa serikali walivyoingia kwenye madeni kwa sababu ya kucheza michezo ya kubeti. Na nimewahi kusikia kwa kauli yangu baadhi ya viongozi wa serikali wakionyesha hakuna mafanikio kwa mtu anayebeti zaidi ya kuliwa. Waliotengeneza mashine za kubeti, waliotengeneza system za kubeti, wametengeneza wanakula 100 wanatoa 10. Yaani katika 1000 wanakula 900 wanatoa 100. Wanakula 995 wanatoa 5. Huku ni kuliacha taifa liendelee kuwa na wakati mgumu hasa kwa vijana. Na michezo ya kubeti sasa inachezwa mpaka na watu wazima, sio vijana tu, hata watu wazima wanacheza. Na baya zaidi limekuwa sasa ni ishu ambayo kila nyumba 20 katikati yake kuna jengo la kubeti. Yaani kila ukipita mtaa wenye maeneo ya nyumba 20 basi katikati utakuta kijengo, mtu kaweka kiframe chake pale tayari wanabeti. Hii ni hatari kubwa sana. Nchi inayoendeshwa kwa njia ya kamari haiwezi kufata mafanikio hata kidogo.
Kwa hiyo naishauri serikali, naiomba serikali kwa dhati ya moyo kabisa, jambo hili la kubeti ni hatari, wanapaswa kukaa chini na kusikiliza maelezo ya viongozi wa dini. Jambo wanaloshauri viongozi wa dini linatakiwa litazamwe kwa macho mawili. Viongozi wa dini wana kitu cha ziada wanachokipokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na wanaposhauri jambo basi wajue jambo hilo lina maslahi na faida kwa jamii, lina maslahi na faida kwa serikali, lina maslahi na faida kwa kila mmoja bila ya kujali kuwa mtu wa kada gani. Kwa mimi nashauri serikali ilifanyie kazi jambo hili, si jambo la kulia.